Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Ugonjwa wa COVID-19 unapaswa kufuatwa ili kuhakikisha kwamba tunajilinda lakini tunajikinga na COVID-19.
Kwa kiasi kikubwa sana sana, over 95% ya maandalizi haya yamekamilika. Kwa hiyo tunawashukuru kwanza Chama cha Mpira mkoa wa Kigoma, walisimama na sisi shirikisho from day one mpaka tarehe ya leo. Lakini pia tunamshukuru mmiliki wa uwanja, katika hatua za mwisho kidogo walijipanga vizuri sana kupitia mwakilishi wao Bwana Abdulkadir, kila tulichoelekeza kifanywe kimefanywa. Kwa hiyo tunawashukuru wamiliki wa uwanja kwa support kubwa waliotupa. Lakini kulikuwa na maelekezo ya mkuu wa mkoa mwenyewe, kupitia maelekezo yake tunashukuru jambo hili sasa almost limefanikiwa. Tukijaliwa fainali ni kesho, na tunaendelea kutoa wito masuala ya kujipatia tiketi mwisho leo. Kesho hatutauza tiketi. Kwa wale wote ambao wana dhamira ya kuliona pambano hili zuri kabisa, wafanye juhudi leo wapate tiketi katika maeneo ambayo wameyachagua. Niwapongeze vile vile vilabu husika, inaonyesha vimefanya maandalizi ya kutosha kwenye gemu hii. Kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa tumefanya nao vikao kadhaa na wamejipanga sana. Uingiaji kesho hautakuwa hapa kwenye mageti, zitatengenezwa njia kidogo ambayo anataka kuingia na tiketi yake ataanzia mbali. But we can assure everybody kwamba kesho tukijaliwa, kuanzia saa 2 asubuhi watu wataongozwa vizuri sana. Lakini ni vizuri na wewe na ninyi mnatukumbusha, tutaendelea kusisitiza vyombo husika tuimarishe ulinzi ili utaratibu kila mahala utumike kama ulivyopangwa.
Kuna mashabiki mbalimbali ambao wametokea sehemu mbalimbali na wengine ni wakazi wa hapa hapa Kigoma, lakini wengine wametokea katika mikoa ya jirani, lakini wengi pia wametokea Dar es Salaam, sababu huwezi kupiga hatua mbili tatu hujakutana na mtu wa Dar es Salaam hapa Kigoma. Hapa Kigoma imetawaliwa na watu wa Dar es Salaam.
Tumeivamia, imevamiwa. Kigoma imevamiwa. Tunaiteka Waha, tumekuja kuwateka.
Oya Priska, tumekateka.
Ndugu zake Priska huko wanatushangaa tu, lakini ndo tumevamia mji wao. Naona washikaji kutoka Tunduma.
Uko vizuri?
Mimi niko poa mwanangu.
Eh bwana, unatokea Tunduma eh?
Naitwa Mwamba wa Malila, Mwamba wa Malila, Frenki Mwampamba.
Na kesho sasa ndio mchezo wenyewe, kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa ndani ya dakika 90. Nani atarejea Dar es Salaam akiwa na furaha na nani atarejea Dar es Salaam akiwa na huzuni? Wewe kama shabiki wa Young Africans ambao umevaa jezi yako mapema kabisa jioni ya leo,
Kwanza kikosi changu nakiamini, kocha, wachezaji, benchi kwa ujumla. Sisi tulichofuata hapa Kigoma ni mshono kutonesha, hatuna mambo mengine kama wao, umeona? Hivyo tu.
kwa wewe unaona utaonyesha mshono.
Kama kawaida wakinoa vikwapa, shauri yao, wameumia.
Eh bwana, wakiinua vikwapo wameumia.
Wameumia. Yaani kiujumla wao wanadai hawawezi kufungwa mara mbili. Mpira unaweza kufungwa hata mara 10. Usipojiandaa kwenye soka haijalishi, unafungwa hata mara 7 mara 8. Yaani sisi tulichofuata hapa Kigoma ni ile morali tuliokuwa naye, na tunajua kabisa ushindi ni mapema. Hana hii game hatuhitaji kwenda kwenye penalty wala, tunaimaliza dakika 90. Timu iko vizuri, hakuna kelele, hakuna migogoro kama ilivyokuwa upande wa pili, mara huyu kafanya hiki, huyu kafanya hiki. Sisi tumefika. Mimi nimetoka Tunduma kuja kwa ajili ya hii game nikiwa na uhakika baada ya dakika 90 kila mmoja wakupita kushoto atapita, wakupita kulia wakupita, wakulia atalia, wakufly atafly, lakini wananchi tukiwa tuna imani game tunaimaliza ndani ya dakika 90. Hilo sio ombi. Sisi tuna watu, sisi tuna watu.
Pata sehemu ya kulala.
Sisi tulifika jana lakini tulikosa. Asubuhi tukazungazunguka baadhi ya maeneo, tumepata sehemu za kulala, lakini tuliingia jana mapema saa 3 tulikosa sehemu pa kulala, tukazungazunguka baadhi ya maeneo, tukalala wengine kwenye magari, lakini asubuhi tukawa tunafanya mipango, tumepata pembezoni kidogo ya mji, sio hapa center.
Mashabiki wa mnyama pia wapo hapa. Eh bwana, kocha wako leo wakati anazungumza na waandishi wa habari amesema kwamba licha ya kwamba Young Africans wana matokeo mazuri kila wanapokutana na Simba Sports Club, lakini yeye muhimu ni kikombe.
Naam, naam. Ndio.
Na umewasikia mashabiki wa Young Africans wanatamba, wanakwenda kutonesha mshono.
Naam. Kwanza naitwa Ramadhani Jafari Samigwa, mimi ni mkazi wa Kigoma.
Karibuni sana.
Asante sana.
Ila mashabiki acha waongee. Mimi nachotaka kukwambia mpaka kesho hawezi kutoboa. Sisi ndio wenyeji wa hapa. Sisi tunajua Kigoma ikoje. Yanga kama Yanga, waache waongee sana. Ila mimi nachokwambia kesho hawezi kutoka.
Hapa ndio mwisho wa reli.
Kombe tunatetea sisi FA, kombe la Simba hilo mpaka saa hizi ninavyokuambia. Kesho ushindi wote, uwe wa goli moja, ushindi wote tunashinda kesho.
Unaongea kama vile umeshafanya mipango nje ya uwanja wewe.
Nachokwambia hicho amini.
Eh?
Nachokwambia hicho amini.
Tayari mmemaliza.
Hawawezi kutoka kesho Yanga.
Hawa watakaa utopolo wanajipya mbele yetu sisi. Back to back. Hawa wanachezea flock, hawana jipya hawa. Lakini msema yote dakika 90 pale tukutane pale. Imeimbwa muda tu tukutane mwisho wa reli. Sasa ndio hapa.
Yanga kama Yanga.
Bwana Prisca Kishamba, sisi tukiwa bado tuko hapa Mwanga Center, ukiwa ni sehemu ambayo itakwenda kufanyika show ya wasanii ya tamasha la Kumekucha. Chege, Juma Nature, Professor J, Lulu Diva, Madi wako hapa leo. Tarejea tena na Amri Kiemba kutupa jicho la kiuchambuzi sasa kuelekea katika mchezo wa kesho. Yuko hapa Kigoma Amri Kiemba. Nasikia amewanyanyasa sana kwenye treni.
Kwenye PlayStation wanamjua ni mwalimu anafundisha.
Anafundisha
Yaani wanasemaga mkoko anacheza na kufundisha, basi Kiemba ni zaidi. Yaani kawanyoosha. Kawanyoosha, kimsingi yeye ndo bingwa wa wakati wa kuja. Wengine wamesema wanajipanga wakati wa kurudi waone namna gani watapambana naye kwenye PlayStation. Na nimesikia kuna sehemu hapa wanapaita wapi sijui
Kinyama.
kwamba kuna watu wanajua jua pale. Sasa tumwambie tunampelekea walimu baadaye.
Bwana, nasikia zawadi yake moja wewe umevuta wewe. Zawadi moja umevuta wewe.
Sasa si meneja ndo unapokea zawadi.
Bwana Priska, tunarejea tena.
Turashashe chane, turashashe Kigoma, wageni vose, kwa sababu mmeniambia mmevamia kwetu, basi na mimi natumia nafasi hii kuweza kuwakaribisha mkoani Kigoma.